Turejee kwenye michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hii leo, ambapo saa 10 kamili jioni jijini Mbeya katika uwanja wa Sokoine, Tanzania Prison wao watawalika Simba Sports Club kwenye mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids amesema wapo tayari kuwakabili Tanzania Prison kwenye mchezo wa hii leo licha ya ufinyu wa muda wa maandalizi, lakini pia amelia na mechi iliyopita dhidi ya Yanga akisema walistahili kupata penalty mbili. Anasema Tanzania inahitaji sana matumizi ya VAR.
I think we respect the Prisons. They are a very good team. The results have shown recently that they're not easy to beat, especially at home. Of course, it's not a lot of training for us. It's more about recovery. We had a very intense match against Yanga on a wet pitch that gives the fatigue level slightly higher. We only had 2 days to prepare. So we give them the respect, but we know we've come here with a job to do, and our job is to be able to collect 3 points, and we respect them, but it's a match we have to win. Yeah, very, very good. I think a very good start, a very good match against Yanga as well. Of course, a match like that, you don't want to be emotional after the game. That is why immediately I said, let me not comment on the penalty. It looked like a penalty. But of course, if you review it and you look back at it, you can clearly see that it's 2 penalties that should have been given. It's
Huyo ni Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba Sports Club, akiweza kuzungumza kuelekea mchezo wa baadaye dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao utachezwa pale katika uwanja wa Sokoine. Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa Tanzania Prison Mbwana Makata ameeleza walivyojiandaa kumkabili mnyama Simba aliyetoka kujeruhiwa na Simba Sports Club, lakini pia ameeleza utofauti wa maandalizi kati ya mechi hii na mechi iliyopita dhidi ya Azam FC.
Baada ya kumaliza mechi na Azam, ilipokuwa ratiba iko tight, tuliwapumzisha wachezaji wetu. Jumamosi, Jumapili tukaingia tena na leo asubuhi kuweza kutengeneza game plan ambayo itatufanya tuelekee mechi ya Simba. Tuna waheshimu Simba, ni moja ya timu bora, na hata mechi iliyopita walicheza kwenye performance iliyokuwa bora na wanazidi kubadilika na wachezaji wengi wenye experience. Kwa hiyo kwa hilo tunawaheshimu na tuna game plan nzuri tu ya kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa bora mbele ya timu iliyokuwa bora. Kuna wachezaji ambao walikuwa wazoefu ndani ya Tanzania Prison walikuwa ni majeruhi, lakini nimeweza kuona mechi iliyopita dhidi ya Azam wameweza kuperform vizuri, ambao ni Jeremia Mgunda pamoja na Mbangula ambao walikuwa ni majeruhi, naona wamesharudi kwenye uwezo wao, na mwingine alikuwa ni Meshak Abraham, lakini tayari yuko vizuri na ameshaanza mazoezi. Kwa hiyo cha msingi kikosi kiko vizuri na kina hamu sana na gemu ya kesho. Presha kubwa ni ya kutafuta matokeo, ni namna gani watakavyoweza kupambana na tactical discipline, kuitekeleza kile ambacho tunawaambia kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo.
Mbwana Makata akiweza kuzungumza kuelekea mchezo wa hii leo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa ni wenyeji dhidi ya Simba Sports Club. Tumemsikia hapo akizungumza, amegusia pia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na majeraha lakini tayari wamekwisha kurejea kwenye hali yao ya utimamu wa mwili na huenda leo kama watakuwa wameamka vizuri basi tukawaona pale. Tukianzia kwenye msimu uliopita, Kombo pamoja na msikilizaji ambaye anatufuatilia kwenye mchezo wa ligi pale kwenye uwanja wa Sokoine, kumbukumbu ya Sokoine, Simba alipoteza magoli 2-1, yote akifungwa na Samson Mbangula. Yes, kwa hiyo watu wamejaribu kulinganisha kwamba Simba ametoka kujeruhiwa na mtani, ataingia kwa nguvu kubwa, ataingia kwa pressure kubwa ya kulazimisha kupata matokeo mbele ya Tanzania Prison, kitu ambacho kinaweza kikamgharimu pia akapoteza mchezo huu wa leo. Ukilinganisha na tulichosikia alichozungumza kocha Fadlu Davids.
Sifikiri kwa sababu najua Fadlu kwanza, kama umemsikiliza vizuri, alikuwa na utulivu, lakini kikubwa ambacho pia amekisema ni kama pia ameanalyze vizuri Tanzania Prison, anajua ubora wao, kwa sababu Tanzania Prison toka msimu umeanza ni mechi moja tu ambayo wamepoteza wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani, na ilikuwa dhidi ya Azam if I'm not mistaken, wamefungwa magoli 2-0.
Yeah.
Lakini mechi nyingi ambazo wamecheza pale nyumbani, mechi ya mwisho alicheza nakumbuka, ukiachana na ile Azam, kuna mechi ambayo alicheza na Fountain wakashinda ushindi wa magoli 3-2.
Kwa mawili.
Na unajua hizi mechi pia aina ya mechi kubwa, yani timu ndogo inapocheza na timu kubwa, hata mpango wao wa mechi, namna ambavyo wana train inakuwa ni tofauti sana wakiwa wanajiandaa dhidi ya timu ambazo zinaonekana ziko kwenye wastani wao. Na umemsikia Makata ambacho pia amekisema kwamba watakuwa ametengeneza mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa na tactical discipline. Tactical discipline hapa tunazungumzia nidhamu ya kimbinu. Yani hiyo ndo itakuwa silaha kubwa kwa upande wa Tanzania Prison. Na Mbwana Makata pamoja na Shija ni walimu ambao wana uzoefu mkubwa sana. Sasa Makata amefanya kazi kwenye vilabu vingi na ameshawahi kukutana na Simba mara nyingi. Kwa hiyo kimsingi anafahamu kwamba unapotaka kwenda kucheza na Simba, mambo gani ya msingi au vitu gani vya msingi unapaswa kuvizingatia ili timu yako iweze kupata matokeo. Lakini ameainisha hapo kubwa mojawapo au kwa ujumla wake ni kuwa na nidhamu ya kimbinu. Nidhamu ya kimbinu tunazungumzia unapocheza na timu kubwa kuna makosa mchezaji hutakiwi kuyafanya mara kwa mara. Zuia kwa idadi kubwa kwenye phase, kwenye maboksi mawili ya uwanja, box la chini na la katikati mwa uwanja. Kimbia sana. Ukipata nafasi chache unatakiwa kuzitumia. Usifanye makosa mengi kwenye zoni yako ambayo atasababisha mpinzani, au kwa maana leo Simba, yani Prison hawatakiwi kufanya makosa mengi kwenye eneo lao la 18 au mbele ya box lao la 18, kwa sababu wakifanya hivyo Simba wanaweza wakawafunga kwa kutumia set pieces, na kwa ujumla inaweza ikahatarisha gemu yao nzima kama watakuwa wanafanya kumrazi makosa mengi karibu na box lao. Kwa hiyo uzuri Makata anaelewa hilo, na yeye kama mwalimu anaweza akafanya kazi yake kubwa ya kutengeneza mpango wa mechi ya leo, lakini wachezaji kwenda kufanya ambavyo yanataka, hicho ni kitu kingine cha pili, na kitu kingine ambacho ni kigumu, itategemea wachezaji wameamka wana mudi gani, wachezaji wanaweza kwenda kuimplement vipi huo mpango wa mwalimu kwenye zile dakika 90. Kwa hiyo mimi kwenye makaratasi bado kwa mtazamo wangu naona Simba wana nafasi kubwa ya kuweza kuwa outclass Prison, lakini kwenye upande mwingine wa shilingi tunakumbuka kile ambacho kilitokea kwenye msimu uliopita Prison, namna ambavyo walienda wakacheza kwenye mpango mzuri sana, walikuwa wanategemea zaidi counter attack. Hata moja goli ambalo walifunga Samson Mbangula lilikuwa ni matokeo ya Simba wameenda kuwashambulia Prison kwa idadi kubwa, and then Simba wakapoteza mpira kwenye mstari wao wa juu ambao ni eneo lao la ushambuliaji, na ukapigwa mpira mmoja ambao ni long ball. Samson akawa amejiposition vizuri, akadevelop counter attack ambayo ilikuwa imeanzishwa kutoka chini, akaenda akafunga moja ya magoli mazuri kabisa. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni the same plan ambayo pia Prison walitumia msimu uliopita, wazuie kwa idadi kubwa, washambulie kwa idadi ndogo, kwa kutumia pasi chache ambazo zinaweza zikawafikia washambuliaji wao, hasa hasa Samson Mbangula. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekaa kimbinu sana, kwa sababu Makata ana hiyo knowledge, anaelewa kwamba unapocheza na Simba kuna vitu vya msingi sana unatakiwa uvifanye, sio vingi, ni vichache ambavyo vinabebwa na nidhamu. Lakini Fadlu ameeleza pia hapo kwamba Prison pia akiwa kwao ni wagumu. Kwa hiyo ukichukua picha ambayo wanayo hawa walimu wawili wote, picha ya kiufundi kwa maana Fadlu na Makata, unaona leo tunaweza tukapata game nzuri sana kati ya hizi timu zote mbili, kati ya hizi timu zote mbili.